Alaikum.
Waalaikum salam. Habari yako bwana Mustapha Khudamu? Safi, kwema.
Wewe maana ndugu yangu.
Safi, unazungumza na Omari hapa bwana kutoka
Ah, Shomari bwana, namba yako nayo bwana kabisa.
Ah,
Laini vipi bwana Mwamba?
alhamdulillah za siku.
Alhamdulillah, namba yako nachukua nayo bwana, mtu mkubwa. Itakuwa makosa makubwa.
Bwana, unamfahamu Ukht Mwana?
Nafahamu.
Ushawahi kufanya naye kazi?
Ah, Shomari bwana.
Ya, kuna mtu anafanya kazi na watu wengi mpaka anawasahau watu wengine bwana.
Hapana. Ni mwana hapana, siwezi kumsahau.
Kuna kazi moja ya sasa Ukiwadia ndio nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na Ikiwadia.
Mama ikiwadia.
Video ya Ikiwadia mlifanya Mburahati eh?
Mburahati ile.
Alifanya nani vile?
Ile afanya director moja aitwa Chidi, nayo kule kule Mburahati.
Ah,
Anaitwa Chidi.
okay. Kwenye Ikiwadia kuna sini gani ambayo uliipenda sana wakati mnafanya shooting pale? Ambayo ulifanya vizuri sana pale.
Mimi nahisi gereji.
Eh?
Gereji pale.
Gereji.
Gereji pale ndio nimeipenda. Karibia zote za pale.
Kuna nani, kuna sini moja ambayo mlifanyia ndani ile indoor hiyo nayo vipi? Pale mkawa mnabishana bishana kuhusiana na sijui na mic haina waya vipi ile ilikuwa imekaaje?
Ile bwana ile tulifanya sio kiuhakika.
Eh.
Na tulifanya sio kwa uhakika.
Yeah.
Unaona, ndio maana sasa ukiangalia shote zile kila mmoja hapo anafanya tu mradi kwa sababu ishafanya setup, lakini sio kiuhakika zaidi ambapo uhakika wa mipango haijafanyika ile kamilifu zaidi.
Yeah, okay. Sasa una
Lakini kwenye zile shoti za nje, katika zile shoti za nje kama yeye kule kwenye ile kiuhakika zaidi, na hizi za gereji kiuhakika zaidi.
za gereji mbona ulionekana unaenda spidi sana pale, watu wanakuambia subiri njoo, unaenda mbio mzee, au morali ile.
Wapi? Wapi?
Wakati upo gereji pale umebeba ndoo, watu wanakwambia njoo, ulienda kwa mbio nyingi sana, ilikuwa morali au nini ile?
Sasa jamani, Sheikh Omari, mtu tunaambiwa njoo unatembea kawaida, ukitembea promotion watakwambia oh, usitembee kwa promotion, penyewe tutaweka promotion.
Eh.
Kwa hiyo inabidi utembee katika uhalisia wako.
Yeah, okay.
Naam, naam.
Kwa kile ndo ulikipenda sana kipengele cha gereji kile, sio?
Pale kazi ile pale nilipenda sana.
Au una experience na masuala ya gereji bosi wangu?
Sheikh Omari bana, mimi na gereji wapi na wapi, isipokuwa tu jinsi walivyokuwa madirector wanavonichezesha,
Mm. Mm.
unajikuta pale, unajua jambo lolote director naye ajue jinsi gani ya kuchezesha na maana kukutia mchezoni.
Mm.
Nafikiri pale alifanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo ukajikuta kwamba mwenyewe mzuka pale ulipanda zaidi mpaka najikuta nafanya jambo zuri, na kile ukiangalia kinaonekana kabisa cha Omar.
Ya, ni kweli lakini kuna mahali mpaka sauti ilikata. Uliimba mpaka sauti ikakata mzee.
Kwa hiyo inakutana vipi shehe wangu?
Eh?
Unajua video lazima ifanane na kile ambacho chokiimba.
Eh. Sawa sawa.
Katika anamaanisha feeling, yani hisia.
Ndio maana hata kuna video zingine ukizitazama unaona mtu hafumbui mdomo lakini maneno yanasikika.
Afungue mdomo, unaona. Kwa hiyo sasa ili bado upate ile hisia ya kile ambacho ulichokiimba, basi fanya kama ndo unaimba pale, japokuwa audio yake tayari ishakuwa. Kwa hiyo unajikuta sasa kipindi sometimes unajikuta kwamba unafanya video, unaona hali ya kuwa siku hiyo haupo vizuri kisauti.
Ile ile
Unaona, kwa hiyo unataka ufanye ili mradi kwa vile isikiki, kuna yenyewe tayari ishaandaliwa, kwa hiyo unafanya mradi upate ule uhalisia wa kile ambacho ulichokiimba kwenye audio.
na hivi Ukiwadia ilipokelewaje na mashabiki?
Walilahi alhamdu bwana, Ikiwadia imepokelewa vizuri sana.
Yeah, okay.
Imepokelewa vizuri na hata kiupande wake ukti nani ya nini mwana, nafikiri kwa yeye mwenyewe katika kazi iliyomtambulisha hiyo hawezi kubisha.
Mwana, eh.
Ile imempeleka mzee, imeenda ile kazi.
Una mpango wote wa kufanya naye kazi tena?
Naam, ikitokea tunafanya ile ya kwake, ikiwa ya kwake, mimi nipo tayari kwa hilo biidhnillah, na mimi mwenyewe inshallah nipo katika harakati hizo, sababu kawaida hizi kazi tunafanya kwa kutegemeana mzee.
Yeah. Okay.